Unajikubali kwa kiasi gani?
100%. 100%.
Ni mwanaume wa namna gani akikutongoza unaweza kumkubalia kuwa naye kwenye mahusiano ya kimapenzi? Ni vigezo gani unaviangalia wewe?
Kwanza tu tuache mbali na kusongoza, tuanze kwenye namba ya simu. Mpaka nikupe namba yangu ya simu Gabi, nitaangalia kwanza unatumia simu gani. Mimi nikishika simu yani yoyote iPhone labda chini ya iPhone 15 nikiishika inaweza ikaniteleza ikadondoka. Kwa hiyo siwezi kukupa namba yangu ya simu kama unatumia chini ya iPhone 15. Kwa hiyo mimi yani mtu kwanza awe na simu kali, simu ya bei kali, nitaangalia ni mtu anaendesha gari gani. Umeona? Sio kila gari linaweza likanisimamisha. Kwanza yani si nisemaje? Anaendesha gari gani, namba gani? Na bila namba E, sasa una namba E, tunaongea mimi na wewe nini? Yaani una namba E mpaka leo mwanaume. Zimeshafika sijui E ngapi, sijui EF. Una E kwenye gari lako. Yaani namba yako labda D. Tunaongea nini? Namba D.
Kivumbi.
Kwa nitakuangalia kwanza unaonekanaje, una muonekano gani? By the way, mimi napenda wazee. Wale wakaribia kufa wale.
Unapenda?
Ndio type zangu. Wazee waliokaribia kufa.
Hadi mwenyewe umecheka yani. Ha?
Kweli, napenda wale wazee waliokaribia kufa wale.
Kwa nini?
Si basi tu.
Kwani mtu akiwa mzee ndio anakaribia kufa?
Sasa nategemea labda yule mwenye kisukari, mwenye mapigo, mwenye matatizo ya moyo, wale ndio nawataka.
Na ni kwa nini unapenda hivyo? Yani nini unakuwa unalenga? Kwa maana labda wewe unataka kuchukua mali za mstaafu au kuchukua mali kwa sababu unajua kwamba atakuwa mgonjwa.
Nataka nimtibu jamani. Si mimi daktari. Nataka nimtibu.
Manicure, pedicure.
Nataka nimtibu niwe nampima sukari, nampima mapigo ya moyo yanaendaje, ili tu akae aishi miaka mingi.
Nilichogundua anatafuta ugomvi na watoto wa watu. Maana watu wanaangalia sasa mzee anapimwaje sukari huyu kama sio anamhesabia siku.
Dingi yangu ende wewe.
Ila hapa mimi nahisi Aisha katupiga. Kwa sababu yeye anataka masaa 4. Sasa wazee wanaenda masaa 4, masaa 4.
Umeenda kwa mzee, alafu mzee mwenyewe bado mgonjwa, naye anataka kumtibu. Hiyo furaha ya masaa kadhaa anaipata wapi?
Unaipatia wapi?
Jamani, kuna wazee wanafika. Nyinyi mnadharau wazee tu, lakini wazee ndo wanajua zaidi ya vijana. Yaani wazee ndo wako vizuri kushinda vijana.
Hiyo experience umeipata wapi?
Si ninaijua jamani.
Watoto wa siku hizi.
Aisha na miaka mingapi?
Na miaka 22.
22.
Ushawahi kudate na mzee wa miaka mingapi?
Manake
Kudeti lakini sio kufanya, si ndio? Miaka 40, 50.
na miaka 22. Manake umezaliwa 2000.
Hapana. 2000 miaka 22 jamani.
Mwaka gani?
Sasa hivi ni 2024.
Maana ni 2000
Nimezaliwa 2002.
Kwa nyinyi ndio watoto wa
2002.
Yeah.
Wa 2000.
2002. Mna balaa?
Ukisikia mtu anakuambia watoto wa 2000 waga unaipokeaje hiyo?
Mna balaa?
Hapana, unajua kuna watoto wa 2000 wengine wana mafanikio kama mimi. Alafu kuna watoto wa 2000 wengine ni walala hoi, unakuta hana hata sehemu ya kulala. Wasichana wengi sana wa mjini, watoto wa 2000 ambao nawafahamu mimi, hawamiliki chochote hapa mjini, hata ardhi ya miguu 10 hawana.
Unadhani ni kwa nini mtu au msichana unaweza kumuona na muonekano mzuri sana kwenye picha za Instagram na Facebook huko, lakini ukija kukutana naye inakuwa ni different, lakini pia maisha yake ni chini kabisa?
Chini ya.
Kwanza wana fake maisha. Wana fake sana maisha. Unakuta msichana analala chumba cha 50,000 leo hii, lakini kwenye mtandao kama hivi anaanza kujiblog like nalala na apartment ya milioni sijui nini. Kama sehemu unayoishi, sehemu mimi naishi kuna swimming, kuna kila kitu, nalipa kwa dola. Yeah, nalipa takriban dola 5,000 kwa mwezi.
Ambayo ni shilingi ngapi kiTanzania?
Milioni 10 na kwa mwezi. Kwa hiyo mimi naona ni nyumba nzuri na siwezi kujisema kwa watu kwamba eti siishi pazuri, naishi pazuri yani.
Milioni 10 kwa mwezi.
Bana.
Kwa nini usijenge nyumba yako ukaishi kwako kabisa?
Sasa nikijenga na hawa wanaopangisha watakula wapi? Nitajenga taratibu. Maisha ndio kwanza ni miaka 22. Nitajenga nikifikia 23, 24, 25 au sometimes naweza nikaolewa kabla ya hapo. Nikamkuta mwanaume tayari ana nyumba yake.
Una ndoto za kuolewa?
Yeah, ninazo.
Ushaanza hizo process kwamba kwa maana kama kumpata mwamba ambaye ni mchumba au sio bana, na akajitambulisha kwa wazazi.
Nitatafuta polepole. Unajua mimi nataka, na siku nikitaka kumpata mchumba wa kunioa nitatangaza tu Instagram. Watu watakuja.
Kwa hiyo wewe utaolewa Insta. Wewe ndo mwanamke wa kwanza kwenda kuolewa kwenye Instagram.
Nitatangaza jamani, natafuta mchumba mwenye sifa hizi. Nafikiri sipati. Nitapata.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.